Kwenye kile chama wanaita Chadema nilikuwa nina majina mengi. Wengine waliniita Sweet Top, wengine walisema mzee wa surprise, wengine walisema PP Ivory, wakiwa na maana nikisimama na kuwa mtamu. Lakini baada ya kutoka chama Chadema wanasema na maendeleo, nikapewa majina mengine mapya kwamba huyo kijana wa mtaa wa Sikanyika aliyetoka ni kichaa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka nilikiri hili mbele ya hii hadhara kuwa kweli mimi ni kichaa niliyetoroka kwenye wodi ya Mirembe, nimechangamana na ninyi watu wazima mnanisikiliza, wao wamebaki wamefungiwa kule. Sasa mimi na wao nani kichaa zaidi? Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nizungumze neno lingine bila kusita. 1995 kipindi kile Mrema ni rais wa mawe, maana alichorwa katika mawe milima yote Tanzania, kwenye majiwe yote Tanzania, kuwa yeye ndiye atakayekuwa rais. Nilivutiwa na sera za Mrema nikiwa nina umri wa miaka 8. Baada ya kuona chama chao kinakufa mwaka 2000, nikajiunga na hao wanaojiita Chadema. Mheshimiwa, hawa watu walinivutia kwa sera zao. Walikuwa wakisema taifa letu la Tanzania lilipofikia tunahitaji ukombozi. Nilitoka bila kujiandaa, nikakurupuka, nikaingia kwenye wodi hiyo ya Mirembe, yani Chadema. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niliyoyakuta huko Chadema ni aibu, yanasikitisha na kweli. Baada ya kuingia huko, kumbe ukombozi waliokuwa wakihubiri ni ukombozi wa matumbo ya familia zao na si ukombozi wa watu wanyonge wa Tanzania masikini hawa. Ndugu Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kugundua nilipokuwa huko, nikagundua taifa letu la Tanzania lilipata uhuru mwaka 1962. Watanzania tulikombolewa katika hali ya utumwa tukafanywa huru. 1992 uliingia uhuru wa vyama vingi, wenzetu wakaleta ukorofi na kusema tunahitaji ukombozi. Yaani unataka kurithi mali wakati baba yako hajafa. Hivi ndio tunafunzwa jamani. Kwa kuwa mkutano si wangu, tutaendelea kupeana makavu kwenye mikutano yetu mingine ya kisiasa. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Na wao walisema ndani ya Chama cha Mapinduzi kumejaa, sitakuja kusimama jukwaani nikashika maiki. Hii ni mara ya 8. Na hata Chama cha Mapinduzi kikiniamsha saa 9 usiku, wasiniambie nijiandae, waniambie maiki hii hapa, sema, nitasema mazuri ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.